Kati ya mjumbe na hawa watu sawasawa ni mahusiano ya kifamilia, sawasawa ni mafungamano ya kikabila na koo, sawasawa ni mafungamano ya kinchi au ya kimaeneo. Haya hayawezi kuwa kipimo kitakachokumfanya mtu yeye awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yeye aweze kujifakhiri kwa kuwa mimi madamu ni mtoto wa mtume fulani, au mimi ninajinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, basi iwe Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, basi kwake iwe ni sifa ambayo itamuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya adhabu ya duniani, hata adhabu ya kesho akhira. Kwa sababu hii gharka iliyotokea sawasawa ni wakati wa Nabii Allah Nuh au wakati wa Nabii Allah Lut au wakati wa Nabii Allah Musa, hizi zote huwa ni adhabu wameteremshiwa wale waovu. Kwa hiyo watakaookoka au watakaovuka salama ni wale peke yake wanaokubali ule ujumbe wa yule mtume aliyekuja nao. Na ndipo hapa Sheikh Sadiq Tahrani ana maneno mazuri, anasema, na hapa tukizingatia ndio hali tunayoishi leo, kwa maana hiki kipimo cha hii safina, cha jahazi kama hili, ni kipimo ambacho kila mtu anayeamini kwa kuwa yeye ni mu'min, kwa kuwa yeye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ni lazima akichukue hiki kuwa ni kipimo kamili katika maisha yake. Lakini sisi ukiangalia leo tuna vipimo ambavyo hatukuwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile vipimo vilivyomtoa huyu mtoto wa Nabii Allah Nuh, sisi leo ndo tunazitumia katika maisha yetu. Kwa maana utakuta madamu huyu ni familia yangu, ni mtoto wangu, ni babangu, ametokana na damu yangu, basi hata kama ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninampa kipaumbele kwa sababu ya uhusiano wa damu. Na ndipo utapata hatuwezi kuendelea kwa sababu hiki kipimo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekiacha, tumechukua kipimo ambacho kimepigwa vita ndani ya aya za Qur'ani, na inshallah nitajaribu kuziashiria. Kwa sababu leo wewe chukua mfano mdogo, hata katika mambo tunapochagua watawala wetu au viongozi wetu, tunachukua kipimo chetu ni kitu gani? Je, kipimo chetu ni imani ambayo kweli huyu mtu imani kama ile itakuja kumfanya yeye ailee jamii yake, ainyanyue jamii yake kwa misingi ile inayotakiwa na dini yake, au la? Sisi tutamchagua mtu, tumweke mtu ambaye anatakiwa atuongoze, tutamwangalia kwa kuwa huyu madamu ni mpwani mwenzangu, ni Mlamu mwenzangu, ni familia yangu, au huyu kuna maslahi amenipa, ni 1000, ni 2000, ni 10,000, basi mimi ni muunge mkono na nimpe kura yangu ili yeye akalie kile kiti kuja kutuongoza kama umma. Sasa angalia hii hatari ambayo ipo hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Nuh, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, kwa sababu yeye ni mtu muovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Nuh, kwa kuwa huyu hana mafungamano na wewe kutokana na huu ujumbe niliouleta mimi, kutokana na huu ujumbe ambao mimi nimekutuma kwenda kuuongoza umma. Hiki ni kipimo kamili. Lakini kipimo kama hiki sisi tumekiacha, tumechukua vile vipimo ambavyo sisi tumeviona ndio viko sawa, na ndipo maana leo utakuta jamii zetu zimezorota kwa sababu tunatumia kipimo hiki. Wewe leo utapata mtu ni mnyanyasaji, mtu ni dhalimu, mtu ni dikteta, Ana uovu wa kila aina, lakini kwa sababu ni familia yangu, kwa sababu ni mtu ametoka kwenye mkoa wangu, kwa sababu ni kabila langu, basi mimi niko tayari kumkingia kifua na kumlinda ili aendelee kueneza ule uovu wake. Na hapa ndipo hii aya ya Qur'ani inayotuambia katika Suratu Tauba, wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Hawa watu waovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawazungumzia wanafiki, kuwa wao wanadai wako ni katika nyinyi, kwa kuwa wao ni waumini, ni waumini kama nyinyi, kwa maana wao wanajidai kwa kuwa wanastahiki kuingia katika hii safina ambayo itawafikisha katika forodha au itawafikisha bandarini salama salimin. Wao walikuwa wanadai na kujidhihirisha kwa kuwa na wao wamo ndani ya safina kama hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama hum minkum, lakini wao si katika nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mafungamano na uhusiano wa imani kati ya huyu mtume aliyetumilizwa na watu kama hawa hakuna, kwa sababu ni lazima waukubali ujumbe kama huu, wauchukue ujumbe kama huu ulioletwa na mtume wao, waufanyie kazi, ndipo watakubalika kuingia katika jahazi kama hii. Sasa wao hapa walidai kwa kuwa wao wako ndani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la. Lakini sasa sisi utapata hawa hawa waovu, watu ambao hawastahiki kupata mapenzi yetu, sisi tumewapa mapenzi yetu na tunawakingia kifua na tunawalinda kwa sababu ya maslahi ya kibinafsi, kwa maslahi ya koo zetu. Na hapa ni makosa, kwa sababu ndipo pale baadhi ya wasomi wanatuambia sisi tumewekewa kipimo, kile kipimo ambacho hakistahiki sisi tukichukue kuwa ni kipimo katika misingi yetu ya imani. Na iwapo tutatumia vipimo kama hivi, ndipo pale tunakosa mwelekeo. Leo utampata mtu ambaye ni mwaminifu, mtu mzuri, mtu mchapakazi, akija leo kweli anataka sisi tumpe nafasi ya kututumikia, kwa sababu si uongozi. Katika Uislamu hakuna uongozi. Katika Uislamu kila nyadhifa unayoichukua ni majukumu ya ziada umeyabeba, yatakikana uyatekeleze, na utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo utapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, utapata alipokuwa ameubeba ujumbe kama huu na majukumu kama haya, na wale maadui wale Makureishi wakamfuata ami yake baada ya kuona kwa kuwa huyo amekuja kupiga vita yale tuliyonayo sisi, yale tuliyotoka nayo tumeyarithi kutoka kwa mababu zetu. Walikwenda kumchagulisha kwa kuwa sisi tuko tayari, tutakupa kila kizuri unachokitaka cha dunia, sawa sawa ni mke mzuri, sawa sawa ni mali, lakini hiko ulicho nacho au huo ujumbe ulioleta wewe uache. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikataa, na ndipo mpaka mwisho zile ibada alizokuwa akizifanya, mpaka baadhi ya kumwambia ya Rasulullah, kuwa wewe umeshaahidiwa kila kitu na Mola wako, lakini kwa nini unajipa dharubu kama hii? Akisema, je, basi nisiwe ni mja ni mwenye kushukuru? Kwa sababu mitume wote na mawasii wa mitume na watu wema wanajua kwa kuwa kila wadhifa wanapouchukua ni majukumu, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio cheo cha kuwa sisi leo tufurahie niitwe mheshimiwa, niitwe mtukufu, niitwe fulani. La, ni majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na kila mmoja ana jukumu lake katika jamii, katika umma wa Kiislamu, ili kuweza sisi kutekeleza huu wadhifa na huu ujumbe tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iwapo sisi tutakiacha hiki kipimo ambacho tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi tutakuwa hatuna tofauti na wale wanafiki walioambiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa wao si katika nyinyi, hawaingii katika safina ya Nuh.
Hawatokuwa ni wale watu wenye kuokoka na wale watu wenye kufika bandarini, kufika forodhani salama, kwa sababu sisi tutakuwa tuko pamoja na wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Sheikh Al-Faidh Al-Kashani ana baadhi ya maneno mazuri anasema, ndipo utapata asema kila umma ule ambao utakuwa ni umma mzuri unanasibishwa na ule mtume, sio kwa maana tukisema kwa kuwa hawa ni familia ya mtume fulani au hawa ni ahli beiti za mtume fulani. Asema si kwa maana ahli beiti ya majengo. Asema inawezekana ikawa huu umma mwingine yuko mashariki, mwingine magharibi, madamu imani zao ziko pamoja, basi wananasibishwa na mtume kama ule. Na ndipo kuna maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ameyanukuu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mtume anasema kullu taqiyin wa naqiyin ali, kila mtu mwema, kila mtu msafi ni ali zangu. Kwa maana sio ali, yani ni wafuasi, kwa maana si mtu wa nasaba, haingii katika nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa sababu hii nasaba ya damu ni ile nasaba iliyokataliwa mtoto wa Nabii Allah Nuh, lakini ikakubaliwa nasaba ya imani, nasaba ya uchamungu. Na hii ndio nasaba Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa maneno ya Al-Faidh al-Kashani asema hii ndio nasaba ya imani inayomfunganisha kila mu'min na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Na ndipo utapata kuna baadhi ya aya ambazo mfano, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Hii iko katika Suratul Mujadala aya ya 14, na nyingine ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum faulaika minhum wa man yatawallahum minkum faulaika humudh dhalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Angalia hizi aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kile kipimo cha Nabii Allah Nuh anatuambia alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kwa maana ikiwa utamtawalisha, utamtangulisha yule mtu, umweke mbele yule mtu ambaye amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata akiwa ni katika familia yako, hata akiwa ni katika ukoo wako, hata ikiwa ni mtoto wako au ni mzazi wako, madamu ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafai kutangulizwa wala hafai kuwekwa mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hii ni nasaba ya kidamu peke yake ndiyo iliyobaki, lakini hakuna tena mafungamano ya imani kati yako na yeye. Kweli tutajaribu kuashiria, si kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuambia kwa kuwa wale watu ambao wao hawana imani kama imani yenu, mfano kwa maana si Waislamu au ni watu ambao hawaukubali Uislamu, sawasawa ni Wakristo si Wakristo, si kwa maana tuwapige vita, la, lakini kuna watu ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghadiba Allahu alayhim. Mtoto wa Nabii Allah Nuh alikuwa ni muovu na anaupiga vita ule ujumbe wa mtume wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa hiyo yeye alikuwa hastahiki aingie katika jahazi kama hili au aingie katika safina kama hii. Kwa hiyo na wale waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafai kuingia katika safina kama hii, hawafai kutangulizwa katika huu umma. Kwa maana jamii yetu ya Kiislamu ni umma mmoja.
Ni jamii yenye mikakati, jamii yenye misingi maalum, misingi na vipimo tulivyopewa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiwatanguliza maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watatupeleka wapi? Watatupeleka kule kule ambapo sisi tumetolewa na mitume tukaambiwa liyukhrijahum minadh-dhulumati ila nur, wao wataturudisha kule kule. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamkanusha Mwenyezi Mungu, wakapiga vita ujumbe ulioletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kama hawa wanakuwa ni watu waovu. Ndo Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mtawala na ni walii wa wale walioamini, wale watu wema, wale watu watukufu. Hawa ndio wanastahiki kuingia katika jahazi kama hili. Lakini Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, amma walladhina kafaru awliyauhum at-taghut. Kwa hiyo ikiwa sisi tutawatawalisha na tuwatangulize wale watu wabaya, basi itakuwa watawala wetu ni wabaya na sisi itakuwa hatustahiki kuingia katika safina ya uokovu, katika safina itakayotufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutaendelea kesho Mungu akipenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.